Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa ba'd. Fayaqulu Allahu ta'ala fi muhkami tanzilih ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim wa khuliqa al-insanu min 'ajal. Wa qala ta'ala innahum yuhibbuna al-'ajila wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila. Ayuha al-ikhwa, mawdu' al-khutbah sayaduru hawla hadhihi al-aya al-karima wal-ayat fi al-bab kathira. Leo baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tutakumbushana kuhusu unwan ya khutba inayosema at-tahdhir min al-ajala, at-tahdhir min al-ajala, kuchukua tahadhari kufanya haraka. Tuwe makini, yani tusichukue haraka katika mambo yetu yote. Haturuhusiwi Waislamu kufanya haraka katika mambo. Kuna mambo ambayo tunafaa tufanye haraka, kuna na mambo ambayo hatufai kufanya haraka. Hii ndiyo mada ya leo, na tumeanza na aya inayosema wa khuliqa al-insan min ajal. Nini maana yake? Ameumbwa mwanadamu kutokamana na haraka, tabia yake hii ni maumbile yake, fitratul insan al-ajala, tabia ya mwanadamu ni haraka, ana haraka, anakupa, ana haraka katika mambo yake. Utakuta Qur'ani imekataza kufanya haraka katika mambo kadhaa. Imemkataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kufanya haraka katika kutaka wachukuliwe hatua mathalan wanaomkosea, ama kutaka mambo yawe, au kutaka Qur'ani aihifadhi aishike haraka kabla ya kusomewa vizuri na Jibril. Kwa mfano kwenye aya inayosema la ta'jal bil Qur'an, yani inasema asifanye haraka kabla wahyu. Katika aya inayosema kwenye sura ambayo imezungumzia masala haya, aya inayosema Qur'ani ukisomewa uisikize, uwe makini, usifanye haraka kufanya umejua ama umeshika kabla hujafahamu na hujasikiza vizuri. Mafumu yake ni kwamba katika mambo fulani hatufai kufanya haraka. Hapa inaingia mwanafunzi pia katika kusoma, yatakikana asiwe na haraka ya kutaka kujibu kabla hajafahamu, asiwe na haraka ya kutaka kujiweka kimbelembele kabla hajakuwa makini kumwelewa mwalimu na kuelewa lile ambalo atakujitokeza kujieleza. Hii ni mafumu, kila kitu uwe kuna mahali hakufai haraka. Kwa mfano kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul wala tastajil, usifanye haraka, subiri kama walivyosubiri mitume wale ulul azmi waliokuwa ulul azmi ambaye ni Nuh na Nabii Nuh, Nabii Ibrahim na Nabii Musa na Nabii Isa na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yani hawa ni katika ulul azmi min ar-rusul. Kwa wao walisubiri sana wakapata shida, lakini walikuwa wakipewa mafunzo ya kusubiri katika maisha na katika kufikisha dawa na katika mambo kadhaa ambayo yanahitaji utulivu na subra. Binadamu ana tabia na maumbile ya kuwa na haraka katika mambo yake yote. Haya ambayo yamekatazwa ni haraka katika mambo ya kidunia. Katika mambo ya kidunia kama kusoma, uhakikishe kwa makini kuelewa na ufahamu ndio usome na ujibu. Kama mambo ya kikazi, hauruhusiwi kuweka decision katika jambo kabla hujafanya confirmation. Hii ndio mafundisho ya dini yetu. Kwa maana uwe na utaratibu, usiamue. Waweza ukaletewa habari katika jambo fulani, ameonekana na mkeo, ukaanza kuweka uamuzi na maamuzi ya vita, kuacha mke yule, ukampige fulani yule, kumbe ilikuwa ni daktari ameitwa na mke wako kwa ajili ya ugonjwa fulani, ama kuna mgonjwa jamaa yake. Wewe uliweka uamuzi wa balaa, ile haraka yako imekuharibia mambo yako, imekuvurugia mpaka nyumba yako. Haraka ndiyo iliyokatazwa katika mafundisho ya dini yetu, hasa katika hayo mambo ya kidunia na maisha. Uamuzi hauruhusiwi kuweka haraka wewe Muislamu. Mtu amekuja fulani ameharibu kazi ama hakuja kazini, wewe ukachukua hatua ya moja kwa moja kumwamulia, ni mtu haraka wa hasira, kwa sababu haraka zina maumbile ya shetani. Haraka zina maumbile ya shetani. Ameumbwa na moto, shetani ameumbwa na moto. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Yeye mwenyewe amekubali hilo kwamba mimi umeniumba kwa moto, shetani asema, na Adamu umemuumba kwa mchanga, udongo. Hii lengo ni kuonyesha moto uko fasta kuchoma, uko na haraka. Hii tabia ya shetani. Shetani yuwaswisu fi qulubi nnas, anatia wasiwasi. Umemwona tena, hii inajenga mambo mengi sana ya madhara, neno haraka katika mambo yetu. Kufanya haraka katika mambo mingi yameharibu. Huu ameweza kuachana na mkewe kwa sababu ya uamuzi wa haraka alioupitisha, na baada ya kutoa ile talaka sasa amejuta, na mwanamke ashaharibika akili yake. Shetani sasa ametoka kwako wewe ambaye umetoa talaka ya haraka, akakimbia kwa yule mwanamke akamwambia, usikubali tena huyu, yaonekana kama alivyoweza kukuacha huyu alikuwa hana haja na wewe, usikubali tena. Shetani afanya kazi kwa kweli, atatoka kwa huyu bwana sasa akimbie kwa yule bibi, kama alivyokupa hii talaka huyu, ujue huyu alikuwa hana haja na wewe, ankaa na wewe kimaslaha, wewe usikubali tena kabisa. Atakurejelea tena neno hilo, akupe talaka, akutie magonjwa ya moyo, akuudhi. Shetani hufanya mambo kama haya kwa sababu yeye ana tabia ya haraka, maumbile yake ameumbwa na moto. Na sisi Waislamu tumetahadharishwa na mambo ya haraka katika mambo ya kimaisha. Ni wangapi ambao wamesababisha kukosana na wenzao kwa sababu ya kuwa haraka ya maamuzi alioamua kwenye akili yake kwamba huyu, maana ya kutokujibu salamu, huyu ni hasidi yako ama ni adui yako ama ni hivi. Kumbe umefanya haraka kuamua, huyu si hivyo, masikio yake kumbe siku hizi hayasikii vizuri, alioga baharini akaingia maji. La'alla lahu udhran wa anta talumu, La ta'jalan, usifanye haraka, fi laumi akhi, yani fi laumi akhika, katika kumlaumu ndugu yako au mwenzako. La'alla lahu udhran, huenda kawa ana udhuru. Wa anta talumu, na wewe mlaumu, umemweka na mpaka umeweka kwenye blacklist, huyu hafai, simpigi tena salamu, kisha mambo yako. Haula wala quwwata. Haraka haraka inabomoa, haraka haraka katika mambo inaharibu mujtamai wa watu, maisha ya watu. Kazini waweza mfuta mtu kazi ghafla kwa jambo dogo, hujachunguza, hujahakikisha. Ndio Qur'ani ikatufundisha ikasema kwamba in ja'akum ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi watu mlioamini. Mafundisho haya aliambiwa Mtume Muhammad, kusifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya hii. Na aya hii sababu nuzuli ilikuwa ni wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtuma sahaba mmoja anaitwa Walid bin Uqba, akamwambia nenda kwa kina wale kabila la kina Banu al-Mustaliq, waambie Mtume Muhammad amenituma zaka, munipatie zaka za mali yenu nipeleke. Huyu bwana alikuwa ni mwanzo mwanzo kusilimu, yani hakuwa na ilmu ya kutosha. Huyu Walid bin Uqba akaenda mpaka kule na farasi wake na baadhi ya wasaidizi wawili wa kuchukua ile mali na nini zile, ikiwa ni ngamia, mbuzi, farasi, nini. Alipofika kule wale mabwana wakamuona huyu ni mjumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadha rasulu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni mjumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ni mtumwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakajitokeza, kawaida ya Waarabu katika tabia zao, akija mgeni hivi humpokea kwa silaha, yani hunyanyua panga zao juu, kutoka na nguo zao za kivita, wakatoka na mafarasi, panga ziko juu, utadhani wajapigwa wewe, kumbe wajapokewa kama mgeni mheshimiwa. Huyu bwana akashtuka, huyo Walid bin Uqba akafanya nini? Akashtuka, do, hao jamaa labda wamertadi, wamerudi nyuma, hawa wataka kutupiga mimi na hao wenzangu tulikuja kuchukua zaka. Alipiga kona, aligeuza kakimbia. Kumbe wale maskini waja kumpokea kwa sababu ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mtu aliyetumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wampokea kwa heshima vile na shangwe, kama vile gwaride lile linalofanywa la kijeshi kufanyiwa rais akitembelea, utakuta katika miji hufanyiwa na nini, maroroshwa na mabomu au upigwa na washwa na zile, onyesha zile silaha zao za kijeshi kumpokea yule kiongozi aliyoingia. Hivi ndivyo walivyokuwa Waarabu zamani. Ule bwana alikosa kufahamu kidogo, akaona hawa wamegeuka, labda waja na panga kutupiga, wacha nikimbie nikapeleke ripoti mambo mabaya. Akarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kurudi kule akamwambia Rasulullah, nimekwenda kwa kina Bani Mustaliq, nataka zaka kwenda kupokea vile walivyonituma, nimewaona wamejitokeza na silaha na panga na nini, mimi nikaona sasa hawa, nikawajua hawa, nikaona wameshabadilika hawa, wamegeuka sasa, wataka kutupiga na waja huku, vile walivyotoka ni kama wanaweza kuja huku sasa. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alikuwa na hikma, alikuwa makini, haweki uamuzi wa haraka pia, japokuwa alikuwa shujaa vile vile, alikuwa si muoga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Hii habari ilipomfikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimwambia kamanda wa jeshi wakati ule alikuwa ni Khalid bin al-Walid, akamwambia tayarisha jeshi, ikiwa hawa mabwana waja kwa ubaya, Tutapambana sisi, si waoga, bali tutayarishe kwenda kuwafuata. Hivi ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ya kuonyesha kwamba ni ushujaa nao, si muoga. Hivi pamoja na haya aliwaambia nini hawa askari wake? Nendeni mkapige moja moja, moja kwa moja? La, aliwaambia ya Khalid, mkienda kule chunguzeni, ni kweli haya aliyosema huyu bwana, wameritadi wale watu, wamegeuka. Mkisikia kuna adhana zaendelea na watu wako kawaida, chungeni sana, msijaribu kupiga mtu, msitafute dhambi za bure. Hii ndio kazi ilikuwa ikifanya. Yaani mkifika katika sehemu, sikizeni watu waswali, kuna adhana, wako vile vile, hawajabadilika hawa, hawajaritadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituliza, ndio akatayarisha hivyo. Mara aona jeshi la wale mabwana wamefika, wale Banul Mustaliq washakuja na mafarasi wao na silaha zao, wamebeba mali ya zaka, wamekuja kuyaleta wenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapokea na ikapokewa. Kwa sababu gani? Wakasema nini wale? Wakamwambia, ya Rasulullah, sisi tumemsubiri huyu aliyekuja kutuambia mtume anataka zaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam amenituma kwenu munipatie mali ya zaka zenu. Nani tukamsubiri huyu bwana, tukamwona amepotea, ikabidi tulete wenyewe, tunzileta wenyewe zaka zetu. Ndio ile kuchukua uamuzi wa haraka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, nendeni mkaangalie hiyo situation iko hivyo ama si hivyo. Ndipo aya hii ikashuka, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Enyi mlioamini, mtu yeyote akiwaleteeni habari ya aina hii au ile, mpaka muwe makini kuhakikisha katika habari hiyo. Yaani msichukue uamuzi wa haraka, msichukue uamuzi wa haraka. Katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Baihaqi ambayo iko kwenye hadithi ya Anas bin Malik fi Shu'ab, ambaye anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-ajalatu at-ta'anni min Allah wal-ajalatu min ash-shaytan. At-ta'anni min Allah, kule kufanya pole ndiyo kutokamana na Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu mwenyewe pia hawachukulii watu hatua haraka, anawapa muda watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda katika hayo, muwe makini katika kuchukua uamuzi. Na hii haraka haraka imetokamana na shetani. Imetokamana na nani? Na shetani. Hata ukitaka kumpenda mtu usifanye mapenzi ukafanya haraka kupenda mpaka mwisho. Sayyidina Ali bin Abi Talib akwambia, ahbib habibaka haunan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma wa abghid baghidaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Yaani ukipenda usipende mpaka mwisho, kafanya haraka, au ukichukia, ukichukua uamuzi wa kuchukia, basi usichukie ukapiga vita moja kwa moja. Fanya kila kitu kwa makini, kwa makini, kwa makini. Katika kufanya haraka kwenye mambo ya kidunia, kama katika suala la riziki, mara nyingine huwa watu wataka kupata haraka haraka, ikawa uko tayari ende akaibe sababu haraka, ako tayari ende akafanye mambo ya kula riba, yeye kwa sababu ana haraka, ataka kupata haraka. Hii ni kuonyesha ubaya wa kufanya haraka katika mambo yako yote. Kwa jumla, mambo yako ya kidunia kama riziki, riziki ishaandikwa, Riziki ishaandikwa, usifanye haraka kutaka riziki ambayo ishaandikwa, ina muda wake. Na riziki lau sabarna, lau tungesubiri ile riziki ingetujia sisi kwa wakati ule ambao umeandikwa. Hii riziki ndio wakao kwamba maanake haivuti kwa kamba. Kwa maana haya ni kuwa riziki ni uifanyie bidii kiasi ya wakati ulioandikiwa Mwenyezi Mungu aliyokupangia itakufikia. Katika mambo ya riziki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashagawanya hizi riziki. Kwa hivyo bidii yako sio inayovuta riziki. Wewe ni ufanye bidii kisha usubiri amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kukuwafikia kupata ile riziki. Ule wakati wa kukufikia itakufikia kwa wakati ulioandikwa. Vile vile afa ambayo ni inafanya mambo ya kufanya haraka katika mambo yetu huweza kusababisha ukamdhania mtu mabaya mpaka ukamkufurisha, hali ya kuwa wewe hukufanya makini, hukufanya subra ya kuchunguza huyu kwenda kuzuru lile kaburi waliabudu ama amekwenda kulizuru. Wewe ukachukua maamuzi ukamuita ni abidu lilquburi au abadatul qubur, ukakosa, ukawatia watu kwenye shirki ya hali ambayo wewe makosa yako ya kufanya haraka katika maamuzi yako. Hizi haraka Uislamu umeturuhusu tufanye katika mambo gani? Haraka katika mambo ya kidunia kwa jumla hatutakani, atakatue makini, tufanye maamuzi yetu katika mambo yetu kwa makini, tusichukue maamuzi katika mambo yetu haraka haraka mpaka tukaharibu. Ama katika mambo ya kidini tutatakana tufanye haraka mambo kadhaa, kwa sababu mitume sifa zao kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Katika mambo ya kheri tunatakana tufanye haraka. Mfano, wataka kulipa deni ya watu, lile jambo ni jambo zuri, ulipe deni haraka. Wataka kumwozesha binti yako, amekuwa tayari, ama mtoto wako wa kivulana na yuko tayari, kila kitu kishakamilika, amepatikana wa kumuoa, fanya haraka muozeshe. Mtu ataka kusilimishwa, msilimishe haraka kabla hajakufa au kabla hajatokea ajali. Wataka kwenda kuhiji, umepata uwezo wa haji na huna kizuizi, fanya haraka uende kuhiji kabla hakujatokea jambo lenye kukuzuia. Kuna mambo katika Uislamu huwa yatakana tufanye haraka. Mtu amefariki, ni kufanya haraka kufanyiwa shughuli zake za kukafiniwa, kuoshwa, alafu kuswaliwa, baada ya kuhakikisha amekufa kweli, sijakawa amezimia, sisi twamfunga funga tu. Hivyo basi ndio mafumo yetu katika mafundisho ya dini, ni mambo ya haraka katika mambo ya dini. Mambo ya dunia tuwe makini, tusichukue maamuzi ya kiharaka, tufikirie kabla ya kufanya jambo ili tuone mbele yake kama lina kheri tuendelee nalo, na kama halina kheri tukomeke nalo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.